Gele, Mungu awabariki waliozamia, wamenyamaza, wamezamia kwenye maombi pia mbarikiwe. Amen. Sasa mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Ni vijana wanaojiunga na dawa za kulevya, tunaita walandumu na ngada. Hakuna, kila siku naletewa, jichungeni na dawa za kulevya, bangi, heroin, cocaine. Kila siku napokea vijana. Mmoja form 5 alikula bangi akajisaidia kwenye sahani skanka. Walimleta kwangu pale. Nina vituko vikubwa, hata jana nimepokea, leo nilikuwa napokea kijana. Chunga sana dawa za kulevya na magei, mashoga. Nilikuwa na mashoga 100 mahali fulani. Yule katibu wao amevaa blouse, mke wangu amelia karibu afya, amevaa blouse. Wajisajili kama taasisi nyingine, kumbe za mashoga. Wamepanga hoteli wanalipia kwa siku 100,000, wako 100, 100,000 mara 100. Yule bosi wao amevaa blouse, wanakunywa dawa siku hizo wanatoka matiti. Chunga sana hiyo. Na analipwa nje dola, analipwa milioni 4 take home. Ameandika mradi wa milioni 400. Mke wangu amelia pale, ananena kwa lugha, anahangaika, wakamwambia kanywe soda 350,000 za kunywa soda. Hiyo ni mwaka wa jana. Mwaka huu nimekataa. Nilienda Songwe kwa Waziri Kindamba, aliniita mkuu wa mkoa wa Songwe. Mimi nimezungumza nao, baada ya muda wakanipa milioni 1, nikaitakasa. Hela imerudi kwake. Biblia inasemaje? Dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Imerudi nyumbani kwake, nikaiwekea mkono, nikasonga mbele nayo. Wenyewe wamemwaga kwenye meza keshi milioni 50 wanagawana. Kwambia sisi hamtuwezi. Chunga ushoga, chunga sana kabisa, ogopa sana. Mimi taasisi yangu ya na madada poa, mashoga. Hata hapa nikupiga kwenye simu hapa, nasema uko wapi? Sasa niko kwa bwana wangu mchungaji, mwanamume hujui. Ni kazi ngumu sana. Kaeni na watoto wenu, semeni na watoto, msiogope, msing'ate maneno. Wakiingia kwenye mabadiliko, hapana kung'ata maneno. Dunia imebadilika sana. Mimi nilienda Marekani, Las Vegas, nimekuta Sin City, watu wanatembea bila ya nguo, mashoga, yaani ni balaa kubwa. Chunga sana. Walijibadilisha kuwa wanawake kwa wanaume, tabu tupu. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu ndugu zangu, na hii tuchunge watoto, tuzungumze nao kwa wazi bila kuficha maneno. Amen. Nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili na hiyo Hananja Compassion Foundation. Mtu ukiwa na kijana wako amejiunga na ngada na ndumu, niletee, atapona tu. Kwa Mungu inawezekana yote. Kama kwa sauti yake Mwamba Meriba ulisikia.
Mwisho kabisa Pastor, zamani moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawapa nguvu ninyi ni kuoa marafiki zenu. Hata msipojuana lakini mtarafikiana na ndoa kudumu. Siku hizi tunajuana leo, kesho ndoa. Shida kubwa iko wapi kwenye kuvunjika ndoa zetu kwa sasa?
Sasa ndoa bwana ni jambo la safari ndefu na ni taasisi ya Mungu. Na kiwanda cha kuwaleta watu duniani ndio kiwanda cha kwanza. Unasikia bwana? Sasa ndoa, tatizo ndoa sio kupenda. Ndoa jambo la kwanza kufahamiana. Watu wanaopendana kabla ya kufahamiana hawafahamiani, ndio anaingia kwa mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Yeye anapenda sura, unakula sura. Ndio anaingia kwa mtu wa bangi, unajua anamchinja kama kuku wa sikukuu. Unamfahamu vya kutosha? Kufahamiana ndio jambo la kwanza. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Sisi sasa hivi tunapendana, napenda mwenye hips, unakula hips. Hips siku 90 ushazoea. Unapenda urefu, unakula urefu. Kufahamiana, ametokea wapi, mtoto wangapi, mambo mengi ujue. Mpaka umfahamu mtu. Na uchumba unachukua mwaka mmoja au miwili. Sio uchumba wa haraka haraka. Na mwaka mmoja lazima mzungumze. Kwenye kuzungumza mtu hawezi kujificha. Kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna miemuko ya aina 4. Unaoana na mtu mcha Mungu kweli au msanii? Anakuja kanisani kutafuta wachumba. Wengine kanisani hawaji kusali, wanatafuta mademu kanisani. Sasa wewe unamuona ananyosha mikono juu nafikiri mcha Mungu. Hawa naomba boka na bosa sio mcha Mungu. Kumcha Mungu Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi, kuchukia. Anaweza mtu akawa ameokoka kia na kiburi, huwezi kuamini. Habari ya kumcha Mungu tofauti na wokovu. Kwa hiyo unamjua mcha Mungu, Mungu ana nafasi ya kwanza. Mungu akiwa na nafasi ya kwanza atakuona wa thamani. Anakujali, unaona. Wewe uchumba unachukua miaka 5 kama unasomea udaktari, kuna uchumba. Mchumba hakutumii ujumbe.
Kutwa nzima hatumi ujumbe. Wewe unapokea jumbe, cheza mchongo wakishua. Mchumba hatumi ujumbe, mchumba gani huyo? Yaani shida kweli. Akipokea simu yake ya kwanza kelele. Kama hajakupata siku mbili akipiga ni kelele. Hakuhurumii, ulikuwa wapi mwenzangu, umepata na shida gani? Anakuambia kama hivyo mie basi. Huyo mchumba kama basi basi. Akianza mapema kama hivyo mie basi kwa kutopokea simu, hafai huyo. Ndoa ina vituko vingi ujue. Kuishi na mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu amekataliwa na mamake. Anakoroma mikoromo yote. Usio mchezo bwana. Zaidi ya nguru mbili, Mungu mwenyewe anataka kumfuta nguru mbili katika Mwanzo sura ya 6. Wewe uishi na nguru mbili, sio mchezo. Kwa hiyo mwanadamu ndio nguru mbili.
Nguru mbili ni mtu wa namna gani?
Mwanadamu sio Mungu mwenyewe anataka kumfuta, aligaili kutaka kumfuta. Wewe unamng'ang'ania mtoto wa mama mkwe. Wewe sio mchezo bwana.
Mchungaji, asante sana.
Mbarikiwe sana.
Mungu akubariki.
Mbarikiwe. Amen.
Huyo ni mchungaji Hananja Rich Billionaire. Moja kati ya kitu ambacho binafsi najivunia kwake ni msema kweli pasipo kujali chochote. Haijalishi itakugusa kwa namna gani, ameshakwambia kama haikufai acha, inayemuhusu ataifuata. Hii ni Hatua TV with you everywhere.
Chunga sana dawa za kulevya na magei, mashoga. Nilikuwa na mashoga 100 mahali fulani. Yule katibu wao amevaa blouse, mke wangu amelia karibu afya, amevaa blouse. Wajisajili kama taasisi nyingine, kumbe za mashoga. Wamepanga hoteli wanalipia kwa siku 100,000, wako 100, 100,000 mara 100. Yule bosi wao amevaa blouse, wanakunywa dawa siku hizo wanatoka matiti. Chunga sana hiyo. Na analipwa nje dola, analipwa milioni 4 take home. Ameandika mradi wa milioni 400. Mke wangu amelia pale, ananena kwa lugha, anahangaika, wakamwambia kanywe soda 350,000 za kunywa soda. Hiyo ni mwaka wa jana, mwaka huu nimekataa. Nilienda Songwe kwa Waziri Kindamba, aliniita mkuu wa mkoa wa Songwe. Mimi nimezungumza nao, baada ya muda wakanipa milioni 1, nikaitakasa. Hela imerudi kwake. Biblia inasemaje? Dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Imerudi nyumbani kwake, nikaiwekea mkono, nikasonga mbele nayo. Wenyewe wamemwaga kwenye meza keshi milioni 50 wanagawana. Kwambia sisi hamtuwezi. Chunga ushoga, chunga sana kabisa, ogopa sana. Mimi taasisi yangu ya shoga na madada poa, mashoga. Hata hapa nikupiga kwenye simu hapa, nasema uko wapi? Sasa niko kwa bwana wangu mchungaji, mwanamume hujui. Ni kazi ngumu sana. Kaeni na watoto wenu, semeni na watoto, msiogope, msing'ate maneno. Wakiingia kwenye mabadiliko hapana kung'ata maneno.